Kufanya kazi na binadamu ni kama pande mbili za shilingi, yaani huwezi kuvitenganisha katika maisha ya kila siku. Hata katika maandiko matakatifu imeandikwa, asiyefanya kazi na asile, yaani ili upate chakula lazima ufanye kazi kwanza na jasho likutoke. Lakini pia wahenga wakasema, usione vyaelea ujue vimeundwa, wakitoa funzo kuwa mtu asitamani cha mtu mwingine bali atafute vyake mwenyewe. Duniani kuna mambo sana, yaani kuna nchi ambazo watu wake ni wavivu kweli kweli. Nchi hizi 10 tunazokuletea Matukio Daily leo, watu wake ni hatari kwa uvivu. Ninayekusomea listi hii ni Father House. Sasa ngoja tuanze orodha yetu ya nchi 10 zinazoongoza kwa watu wake kuwa wavivu duniani. Namba 10 inashikiliwa na Marshall Islands. Hii ni nchi ambayo imeundwa na baadhi ya visiwa vinavyopatikana katika bahari ya Pacific, ikiwa inapakana na Ufilipino na Indonesia. Ilipata uhuru mwaka 1986 kutoka mikononi mwa Marekani. Unaambiwa asilimia 43.5 ya watu wake wanafanya kazi chini ya kiwango, yani wavivu na wazembe kupindukia. Namba 9 ni nchi ya Colombia, moja kati ya nchi ambazo watu wake ni wababe sana, lakini imo kwenye listi ya nchi zenye watu wavivu duniani, kwani asilimia 44 watu wake ni wavivu kweli kweli. Colombia bwana, yani wababe waliosheheni uvivu. Namba 8 ni nchi ya Suriname kutoka Amerika. Inaonekana dhahiri kuwa watu wa huku si wakazi kabisa, ikiwa kaskazini mwa bahari ya Atlantic, mashariki mwa French Guiana na kusini mwa nchi ya Brazil. Watu wake ni wavivu kwa asilimia 44.4, yani watu wake wanafanya kazi chini ya kiwango. Namba 7 ni nchi ya Cyprus. Hiki ni kisiwa ambacho ni cha tatu kwa ukubwa na maarufu katika bahari ya Mediterranean. Cyprus ipo kusini mwa Uturuki, magharibi mwa Syria na Lebanon na kaskazini mwa Misri. Kiwango cha uvivu cha watu wa Cyprus ni asilimia 44.4, kwani wananchi wa huko kazi kwao ni kama paka na panya. Namba 6 inashikiliwa na Costa Rica. Yaani mpaka sasa bado bara la Amerika linazidi kutisha kwenye top 10 licha ya kuaminika kuwa watu wengi wenye vipaji asilia hutoka huko. Costa Rica iko Amerika ya Kati, ikizungukwa na bahari ya Pacific na Caribbean. Yenyewe ina asilimia 46.1 ya watu wavivu. Watu wake kama ni kutegea, basi watakutegea kweli kweli. Namba 5 unakutana na nchi ambayo inaaminika kuwa soka au mpira wa miguu umelala huko na imetoa na michezo hatari kweli kweli kama Pele, Ronaldinho, Ronaldo de Lima, Neymar na wengine wengi. Hii ni Brazil ambayo licha ya kuwa na vipaji vingi katika soka bado ina asilimia 47 ya watu wavivu sana. Yaani ukiona Neymar hataki kukaba usishangae kabisa. Namba 4 ni nchi ya Iraq, nchi ambayo licha ya kuwa na wataalam, yaani mafundi wa mabomu ya nyuklia, lakini watu wa nchi hiyo sio watu wa kujishughulisha kabisa kufanya kazi. Asilimia 52 ya watu wa Iraq ukiwapa kazi ya kulima na kumaliza hekari moja kwa muda fulani, basi utakuta hata robo bado haijafikishwa, yaani hata robo haijaisha. Baadhi ya watu wanasema kuwapa kazi watu wa Iraq ni sawa na kumlazimisha punda kunywa maji mtoni. Namba 3 nayo bado ni nchi kutoka Uarabuni, Saudi Arabia. Yaani hawa jamani matajiri wa mafuta haswa, lakini swala la kujituma katika kufanya kazi bado kabisa. Asilimia 53 ya watu wake ni wavivu ambao wanategea kazi kwa moyo mmoja kabisa. Namba 2 ni nchi ya Amerika Samoa. Hii ni nchi yenye muunganiko wa visiwa vitano ikiwa upande wa kusini mwa bahari ya Pacific. Katika nchi hii asilimia 53.4 ya watu wake ni wavivu. Huko kama mtu akienda kuvua samaki akafanikiwa kumpata samaki mdogo, yani mmoja tu, kwake anatosha kabisa, kwani hawataki kabisa kujituma katika kazi. Sasa ni nchi namba 1, bingwa wa uvivu duniani kutoka Uarabuni, wakiwa matajiri wakubwa wa mafuta, na huku ndiko utawakuta mabosi wa Emirates, si wengine bali ni Kuwait, nchi ambayo iko katikati ya mipaka ya Saudi Arabia na Iraq. Wao asilimia 67 ya watu wanafanya kazi chini ya kiwango kupitiliza. Hawa ndio wazee wa viwango duni. Bwana, kama ulikuwa unahisi Tanzania kuna wavivu, basi jua kuna nchi watu wake ni wavivu haswa. Endelea kuwa active katika YouTube channel yetu ya Matukio Daily ili uwe wa kwanza kujua mambo mbalimbali tunayokuletea. Tafadhali subscribe hivi sasa na bonyeza kengele ya notification. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Tukutane wakati ujao. Chao.